Naitwa James Mgego, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo tumekutana hapa pamoja na vijana kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo letu la CCM hapa Bihafla. Na ni utaratibu ambao tumejiwekea kama Chama cha Mapinduzi kupita katika maeneo yetu na maeneo yanayozunguka wananchi kuweza kufanya usafi ili kuiweka Dar es Salaam iendelee kuwa jiji safi. Lakini kupitia usafi wa siku ya leo tumeona tutoke kwa waandishi wa habari kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa sana, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa taifa letu. Tumeona mambo mengi ambayo yalikuwa yamesimama yamefanyika kwa muda mfupi, lakini wapo baadhi ya watu hawatambui hayo na kuyabeza. Tunaomba Watanzania waendelee kuwapuuza watu kwa kuwa wamefunga miwani ambao, lakini wanaona kinachofanyika katika taifa hili. Lakini kwenye kumpongeza Mheshimiwa Rais lazima wana Kinondoni, hasa wana CCM na wananchi tujitokeze kwa kufanya kazi. Tusikae tu Mheshimiwa Rais amefanya mengi, je, na sisi tumefanya nini? Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wana CCM na wana Kinondoni kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kufanya kazi. Lakini kupitia siku ya leo nimeomba nizungumze mambo machache. Jambo la kwanza, wamezungumza vijana, kumekuwa na wimbi kubwa la uvunjifu wa amani kwa watu wanaoitwa Panya Road. Na hivi vitendo havikuwepo hapo nyuma. Na sisi kama chama tunataka tuunganishe haya matukio. Siku chache zilizopita kuna wenzetu vyama fulani walipita pita katika maeneo huko. Na hayo maeneo waliyopita yote ndio yamepitiwa na Panya Road. Na tunaweza tukaunganisha matukio kwamba huenda wenzetu walipita kuhamasisha hayo. Maana walipita kwenye masoko, walipita kwenye mambo mbalimbali. Siku chache tunaona kule limeibuka wimbi la Panya Road. Kwa hiyo hivyo vitendo tunaomba tunavikemea na tunavilaani. Na niwapongeze jeshi la polisi. Tumeona wameanza kuchukua hatua na wamefika katika maeneo hayo. Na sisi kwa kuwa wanaoumia kule ni wana CCM, ni wananchi, hatutakubali. Niombe umoja wa vijana, kwa kuwa nyie ndio walinzi wa chama, niwaombe muendelee kuimarisha ulinzi na usalama, mtoe taarifa kwa jeshi la polisi ili hivyo vitendo visitokeze tena katika maeneo yetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie jambo moja pia. Hivi karibuni tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya chama kimeitisha bunge huru la wananchi. Sasa nataka niwakumbushe wa Tanzania, Tanzania hii ina bunge moja tu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili bunge ambalo linaongozwa na Spika Dr. Ackson Tulia. Sasa unapoitisha bunge lingine nje na bunge hilo inakuwa ni jambo la ajabu kidogo. Kwa hiyo na sisi tumeshangaa kama chama, na wanasema wanaitisha bunge huru la wananchi. Bunge gani na bunge sisi tunalo? Niwaombe, nitoe rai. Tanzania ina bunge moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bunge hilo tayari lipo ambalo limeundwa na wabunge wote wanaounda bunge hilo katika serikali yetu. Sasa wao walishindwa bungeni, wametoka huko mtaani, wanataka kutengeneza bunge lingine ambalo halipo kikatiba. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunashangaa kitu hicho na tunajiuliza wanapata ujasiri wapi wa kuita bunge lingine nje na bunge ambalo liko kikatiba. Lakini mwisho kabisa tuwapongeze viongozi wetu. Kwa mfano wilaya yetu ya Kinondoni tunafanya mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametushia hela nyingi. Tunampongeza kwa dhati mkuu wa wilaya Mheshimiwa Gondwe, anafanya kazi kubwa katika wilaya yetu. Lakini mstahiki meya akiongoza baraza la madiwani na mkurugenzi, kwa kweli wanafanya kazi nzuri. Sisi chama tunaridhishwa na utekelezaji wa ilani. Sisi chama tunaona jinsi kasi na spidi inavyokwenda katika kusimamia maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Tunawapongeza waheshimiwa madiwani, tunawapongeza viongozi wa chama wote, viongozi wa serikali za mitaa, wanafanya kazi kubwa, wanapaswa kuungwa mkono. Sasa hawa wanaopita kwa wananchi na kuweza kuwadanganya na kuwarubuni, hebu mwapuuze. Mwapuuze kama mnavyopuuza watu wengine. Maana mwenye macho haambii tazama. Wao wenzetu wamefunga miwani ambao hawaoni wakati mambo mengi yanafanyika. Wanapita kwenye barabara hizo hizo ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Wanatumia mitandao hiyo hiyo ambayo ndio inasimamiwa na serikali. Lakini wao kazi yao ni kubeza, kutukana serikali na wanaongea mambo mengine ya hovyo kabisa, wakati wanaona kabisa yanayofanyika ni makubwa. Kwa hiyo kupitia siku ya leo naomba salamu ziwafikie kwamba sisi Kinondoni ni kazi. Tunamuunga Mama Samia kwa kufanya kazi, na porojo hizo zilishapitwa na wakati. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, na wana Kinondoni hawawezi kuhadaika na vitu vya ambavyo havipo hata kikatiba. Unapoita bunge huru la wananchi lipi wakati bunge tunalo? Kwa hiyo nitaka niyaseme hayo kwa siku ya leo, na nitoe rai kwa wana CCM, kwa Watanzania wote. Kwanza tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini pili tuendelee kumuunga mkono kwa kufanya kazi na umoja wa vijana.
Muhakikishe usalama wa watu wetu unakuwepo katika maeneo yote. Mtoe taarifa kwa jeshi la polisi mnapoona kuna vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na watu wasiofahamika mitaani, uweze kuwafichua na hatimaye tuendelee kubaki salama Kinondoni. Tunajua Kinondoni ni salama chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono na kumwombea. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Godfrey Dizombe, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Kama mnavyoweza kuona ndugu wanahabari, leo tupo hapa eneo la Biafra, kata ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kufanya usafi na kuweka maeneo sawa eneo letu hili la chama, eneo la Biafra. Of course huu ni utaratibu wa utekelezaji wa maagizo ya Rais ambayo yalifika kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla kuhakikisha mazingira yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla yanakuwa safi kwenye kila mazingira. Huu ni mwendelezo wa kazi zinazofanywa kila siku na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni pamoja na Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni ndugu Lilian Rwebangila pamoja na katibu wetu wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Michael Msuya pamoja na mwenyekiti wetu Bwana Musa Kilakala.
Kwa majina anaitwa Lilian Mkotani Rwebangila, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Siku ya leo tuko hapa eneo letu la Chama cha Mapinduzi Biafra kwa ajili ya kufanya usafi, ikiwa ni njia mojawapo ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ikiwa ni lengo la kuwaunga mkono machinga ambao eneo hili tumelitoa kwa ajili ya machinga kufanya biashara zao kila siku za weekend. Lakini mimi nikiwa kama msimamizi mkuu wa jumuiya kwa wilaya yangu ya Kinondoni, kipekee kabisa ni mpongeze Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa sana anayoifanya kwa kipindi cha mwaka mmoja kufikia hivi sasa. Lakini nimpongeze sana kwa safari yake aliyokwenda na kurudi, hasa kuitangaza Tanzania kimataifa. Lakini ndugu waandishi wa habari, kipekee katibu wa wilaya atazungumza, lakini na mimi naomba niseme kidogo. Ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utekelezaji wa ilani uliotukuka uliofanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja katika manispaa yetu ya Kinondoni. Nizungumzie pesa za tozo. Pesa za tozo imekuwa ni changamoto sana kwa wananchi, hasa ilipoanza utaratibu wa kukatwa tozo kwenye mitandao. Lakini kupitia pesa za tozo tumeweza kupata milioni 500 kwa manispaa yetu ya Kinondoni ambazo zimekwenda kujenga vituo vya afya viwili, kituo cha afya jimbo la Kawe na kituo cha afya jimbo la Kinondoni. Lakini alikadhalika nikiwa kama mtoto wa kike ambao nawakilisha vijana wote mkoa wa Dar es Salaam wasichana, nimshukuru Mama Samia kwa programu mpya ya elimu ambayo ameruhusu wasichana waliopata changamoto na kukatisha masomo yao kwa sababu mbalimbali, hasa za kuwepo kupata mimba kabla ya muda, kuwaruhusu kurudi darasani. Manispaa ya Kinondoni tumenufaika na mfumo huo. Tayari tunao wasichana ambao wanahudhuria darasa la jioni wakiendelea na masomo yao baada ya kupata changamoto mbalimbali. Lakini sambamba na hilo tumepata madarasa 146 kutokana na fedha za COVID, ambao madarasa yale yamekamilika na pamoja na madawati na mahitaji yote ya wanafunzi, lakini wanaonufaika na madarasa hayo ni vijana. Kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza sana Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni kwa namna ambavyo hasa vijana ameendelea kututhamini, lakini na kutuheshimu.
Jina langu naitwa Michael Lucas Msuya, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Tupo hapa Kinondoni kwa ajili ya kufanya usafi, na kama mnavyojua usafi ni afya, lakini usafi ni usalama. Kwa hiyo hii tunaunga juhudi zile kampeni za usafi ambazo zimeongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sisi ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko hapa kuunga mkono na kuunga mkono juhudi za kuwapanga wajasiriamali, na kama mlivyosikia eneo hili watu wanafanya gulio, ina maana biashara zinafanyika. Na leo ni siku ya Alhamisi hapa, ambayo Jumamosi ndio shughuli ambazo zinafanyika hapa. Kwa hiyo tumeona tuandae mazingira mazuri mapema ili wanaofanya biashara katika eneo hili la Biafra wawe salama na wanaokuja kununua hapa wawe salama. Lakini nitumie jukwaa hili kutoa wito kwa sababu kama tunavyosema usafi ni usalama na usalama wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana. Kumekuwa kuna minong'ono na kumezuka matukio ya binadamu ambao wamebadilishwa majina na kuitwa Panya Road. Sisi kama vijana wa mkoa wa Dar es Salaam hatukubaliani na hilo, na nitoe wito kwa vijana wote wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kutoa taarifa katika jeshi la polisi pale wanapohisi vijana wenzao au vikundi mbalimbali ambao vinajipanga kuchafua amani na usalama wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, wafikishe taarifa katika vyombo vya habari. Lakini pia nitoe wito kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Chama cha Mapinduzi na wengine ambao ni mapenzi mema na taifa letu, kuwa mabalozi wazuri. Ziko hoja ambazo zinazungumzwa kwa sasa, kwa mfano lipo swala la mafuta. Vijana, ni jukumu letu sisi kuwaeleza wananchi na Watanzania kwa ujumla dhamira na tatizo hili la mafuta. Ziko nchi za OPEC ambazo zimejiunga katika mfumo wa usambazaji wa mafuta duniani, lakini ziko nchi 10 ambazo zimejiunga, wanaziita OPEC Plus, ambazo nao zimejiunga katika usambazaji wa mafuta duniani. Imetokea changamoto. Changamoto hii ni ya kidunia, kwa sababu kama mnakumbuka kipindi cha Uviko mafuta ghafi yalishuka bei. Yalivyoshuka bei, zile nchi za OPEC ambazo zilikuwa zinazalisha mafuta, wao wakaamua nayo kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo ni mambo kama haya, na saizi mjadala unaendelea kuwaomba Saudi Arabia waongeze mafuta, uzalishaji wa mafuta, lakini bado inakuwa ni changamoto. Wao Saudi Arabia wanasema hawezi kupokea maelekezo kutoka nchi za magharibi. Kwa hiyo changamoto hii, ndugu vijana, tusemee vizuri, kwa sababu sisi ndio tuna makundi yote, tuna makundi ya bodaboda, kuna makundi ya madereva, kuna makundi ya makondakta, na isije katokea nchi hii tukavunja amani, tukaingia kwenye migomo, tukaingia migomo ya madereva, migomo ya bodaboda, kwa tatizo la kidunia ambalo dunia nzima inalijua nini ambacho limeanzia. Iko vita ya Ukraine na Russia. Russia naye ni mzalishaji mkubwa sana katika zile nchi 10 za OPEC Plus, naye ni mmoja wapo. Jambo hili la vita linamwathiri pia katika usambazaji wake wa mafuta. Kwa hiyo mjadala unaendelea, ndugu vijana. Kwa hiyo tunaomba kupitia vyombo vya habari na kupitia jukwaa hili la leo hapa katika usafi huu wa Biafra, tujitokeze tukawaambie vijana wenzetu kwamba tatizo hili jinsi lilivyo na dunia linavyojaribu kukabiliana nalo, na hayo yote ni madhara ambayo yanaendelea.
Kwa majina naitwa Idrisa Saidi Ngatiche, diwani wa kata hii ya Kinondoni. Ndugu waandishi wa habari, leo tupo hapa Biafra katika uwanja huu wa Chama cha Mapinduzi. Tupo na viongozi wetu wa chama wa wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu Maluma na katibu wake na kamati yake ya siasa yote. Tupo nao hapa, wamekuja kutuunga mkono katika zoezi zima la usafi katika eneo letu hili la Biafra. Ile eneo la Biafra ambayo sisi kama ni wananchi wa hapa, ambalo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, huaga kila Jumamosi na Jumapili wananchi wetu wanafanya gulio hapa. Kwa hiyo tumejitolea sisi kama viongozi tunayohakikisha serikali pamoja na viongozi wetu wa chama wilaya wamekuja hapa kutusapoti kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa safi. Hii ni taratibu ambayo tumejiwekea. Nakumbuka kwamba kila mwisho wa mwezi katika siku za weekend Jumamosi huwa tunafanyaga mambo ya usafi. Na vile vile sisi wa wilaya ya Kinondoni, hii mambo ya utaratibu wa usafi ni kama ni taratibu zetu za kila mara tunafanyaga. Tunatenga siku maalum kama tunavyojua kwamba wilaya yetu ina fukwe za bahari ambazo mara nyingi huwa tunajitolea kwenda kusafisha fukwe zetu, Coco Beach, Kunduchi, sehemu mbalimbali. Sasa leo uongozi wa wilaya na sisi wananchi wa kata ya Kinondoni nikiongozana na wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa na wananchi wote tumekuja hapa katika eneo hili la Biafra kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakaa vizuri. Na vile vile.